Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkosee Mungu wangu? Vijana wengi leo wanaogopa watu wa nje, lakini sio Mungu. Hawajali sana kuhusu Mungu kwamba anawaona sirini, hawajali. Wanaogopa zaidi macho wanadamu, nani ananiona? Maadamu niko mbali na baba, maadamu niko mbali na mama, maadamu mchungaji anioni, maadamu nani anioni, it's okay. Yusufu hakujali hawa wote. Mtu wa kwanza aliyemwogopa alikuwa ni Mungu. Mathayo sura ya 10 mstari wa 28. Mathayo 10:28, maandiko anasema msiwaogope wauao mwili wasiweze kuua na roho. Afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Wauao mwili. Wale unaowakimbia wasikuone, baba asikuone, mama asikuone, baba asijue, mama asijue. Umeondoka na koti, umeacha roho. Siku moja nilikuwa nafanya counseling, mzazi kamleta mtoto wake, mtoto mdogo tu, kabinti kadogo tu. Sasa si washauri tunakuwa na maswali mengi. Nikamuuliza kwanza, naongea kwanza na baba peke yake, binti hayupo. Matatizo haya ya mwanao hivi na hivi na hivi na hivi, yalikuwa hayana uhusiano na mahusiano, matatizo mengine tu. Lakini mimi nikaenda kwenye eneo la mahusiano, nikamuuliza, binti yako ana mpenzi? Asema, yani hicho namshukuru Mungu. Binti yangu akitoka shule ni kitandani, ni TV, hizi sijui weekend, sijui Jumamosi, sijui wenzake wanaenda sijui wapi. Aka binti kalala. Mimi namshukuru Mungu, ni wazazi wachache sana ambao leo hii unaweza ukawa na binti ambaye ni bikira. Very few. Na namshukuru Mungu kwa sababu binti yangu mpaka sasa ni bikira. Hana mambo ya wavulana kabisa. Kwa hiyo tukaongea na mzee, matatizo mengine, okay, nikamwambia sawa, mimi nitaongea naye. Ikafika wakati wa binti, nikamwambia sasa mzee, we ondoka. We nenda reception na baki na binti. Nikamleta binti. Tukaongea na binti, tukazungumza, tukazungumza, tunapeana mikakati yetu mle ndani ya taarifa za kwamba nitakulinda, vitu ambavyo hutaki baba ajue hatajua, vitu ambavyo hutaki mama ajue hatajua, mimi mwenyewe ndo nitajua, na mimi ndo nitajua namna ya kukusaidia bila kumwambia baba. Kwa hiyo usinifiche. Vitu ambavyo huwezi kumwambia baba, huwezi kumwambia mama, huwezi kumwambia rafiki yako, huwezi kumwambia mtu yeyote, unamwambia counselor, kwa sababu counselor ana mipaka, ana policy za counseling zinakulinda. Chochote utakachosema hiki sitaki baba ajue, mimi sitamwambia, lakini kama ni cha kukusaidia nitakusaidia hata kama sitamwambia babako. Kwa hiyo binti akaja, tukaongea matatizo yake yale ambayo mzee alikuwa ameeleza na nani. Mimi nikawa natafuta sosi. Kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Nikamuuliza swali. Una mpenzi? Kalikuwa ni kabinti kadogo. Maana baba ameshasema anaishi na bikira. Mimi nikamuuliza binti, una mpenzi? Akasema ndio. Ah. Mshawahi kutana kimwili? Mnafanya tendo la ndoa? Mshawahi? Akasema ndio. Nikamuuliza kwa muda gani? Inachukua muda gani kutokea mnapokutana kufanya mpaka nani? Sema labda kila baada ya wiki mbili au wiki tatu au kwa mwezi kama mara mbili hadi mara nne kila mwezi. Okay. Na mlianza lini? Yaani mambo ya kufanya tendo la ndoa mlianza lini toka mlipofahamiana na huyo mpenzi wako? Akasema huu ni mwaka kama mwaka wa 4 hivi. Kwa hiyo binti, mzigo umeshaliwa miaka 4, baba anadhani yuko na bikira. Na katika mazungumzo yote tukaongea, binti mwishoni nikamuuliza ni kitu gani ambayo ungetaka baba ajue katika haya mazungumzo yetu na ni kitu gani ambacho hutaki baba ajue? Akasema mweleze yote tuliyoyaongea kasoro hili la mpenzi. Hili la mpenzi baba asijue.
Kwa hiyo baba hajui, baba anajua ninaishi na mtakatifu, bikira mtakatifu. Kumbe huyu bikira mtakatifu kwa baba ana zaidi ya miaka 4 yuko kwenye mapenzi. Na huyo ni mmoja. Sijakwambia kuhusu wengine waliokuja hapa na pale. Huyu ni mmoja ambaye amemtunza, kwa sababu mabinti nao anaweza akawa na huyu na ana mwingine na ana mwingine na ana mwingine. Nilichokuwa nazungumzia hapa, Yusufu hakumuogopa baba, hakumuogopa mama. Hofu yake ya kwanza ilikuwa Mungu. Mungu, kama ni mtu asijue basi Mungu asijue. Mungu asijue kama mimi nafanya mapenzi. Mungu asijue kama mimi nishajiingiza kwenye ngono. Lakini sio baba, sio mama. Ni heri baba ajue au asijue, lakini ukumbuke kwamba hata kama baba anajua ama hajui, kuna Mungu. Ndio wa kwanza wa kumhofu. Na jambo la tatu, Yusufu alitunza heshima yake kwa wazazi na jamii. Alilinda heshima. Vijana wa leo hawamuogopi Mungu, hawaogopi wazazi, hawaogopi watumishi, hawaogopi mtu yoyote. Wamekuwa vichwa ngumu. Lakini Yusufu alilinda heshima. Heshima kwa wazazi. Wadada. Wadada mpo? Wadada mpo? Bado mnanipenda? Au nipunguze? Heshima kwa wazazi. Utakapoolewa, wazazi wako watapata heshima. Watapata heshima kwa kitendo cha wewe kuolewa. Au ndio utawaletea katoto nyumbani? Kama hujazaa, najua kuna wengine wameshazaa, ila kama hujazaa, nataka nikupe fundisho leo. Weka mkakati. Weka mkakati. Katika maisha yangu sitaki nipate mtoto nje ya ndoa. Weka mkakati. Kwa sababu kuna madhara, kuna changamoto nyingi za mwanamke anayepata mtoto nje ya ndoa. Hata kama atakuja kuolewa, kovu. Umepigwa kovu la maisha. Umepata changamoto ya maisha. Hii haijalishi utakuwa umeokoka au hujaokoka. Changamoto ya kudumu. Changamoto hii haitoki kwa maombi, haitoki kwa kufunga, haitoki kwa namna yoyote. Ni kovu, imeshapigwa kama wale ng'ombe ambao huwa wanapigwa chapa. Pap, na moto, chuma cha moto inanasa pale. Utakuja kuzaa mtoto, historia haipotei. Historia itasema mama alipata mtoto nje ya ndoa. Utakapoanza kumuonya binti yako, wewe nimekuona na wanaume, wewe nimekuona na wanaume. Kamoja kalimjibu mamake, wewe mwenyewe mbona ulikuwa umeenda na wanaume ndio ukanipata mimi? Wewe mwenyewe unanikomalia, oh jitunze jitunze. Wewe mwenyewe mbona alikushinda? Binti anamwambia mama yake kwamba oh jitunze jitunze, yule wanaume hao, wanaume hao, wewe mwenyewe mbona walikufuata? Kwani mimi ulinizaje? Mama alikosa ujasiri. Anasema toka hapo hata nikitaka kumuonya mwanangu nashindwa. Hata nikitaka kumkemea nashindwa, nakosa ujasiri. Lakini pia changamoto za vurugu. Manake ukizaa na mtu, mahusiano na yule mtu ambaye ulizaa naye hayataisha. Hata kama sio mahusiano ya mapenzi. Lakini matunzo lazima itabidi muwasiliane, mtoto asomeshwe. Sijui damu ya baba inatakiwa, itabidi umtafute aliko, apeleke damu ya baba yake. Na kama umeshaolewa na mtu mwingine tayari ina interfere ndoa mpya.
Huyu baba mpya ulioana naye, sasa wewe tulishaoana, huyu mwanaume wako uliozaa naye, mara unaenda naye shuleni, mara kupeleka sijui nini, mara sijui inabidi upeleke hela za watoto, mara sijui hivi. Sasa mimi nimekuoa wewe au tumeoa wawili humu ndani? Tayari msuguano wa ndani kwa ndani, vita hiyo haitaisha. Mara leo inabidi mtoto akakae kwa baba kidogo. Akienda kwa baba kule anapandikizwa mambo mabaya kuhusu mama. Akija kwa mama huku anapandikizwa mambo mabaya kuhusu baba. Mtoto anakuwa ni mpira. Nimeshaona wazazi wengine waliozaa tu, huyu anamtaka mtoto, huyu anamtaka mtoto. Mtoto yuko shuleni, baba anaenda anamwiba. Mwanangu njoo, njoo mwanangu, nimekuletea hiki, nimekuletea hichi. Anakakumbatia, anakabeba, anakapakia kwenye gari. Mama anabakia anasubiria school bus huko, school bus huko, school bus, school bus mpaka usiku mtoto aonekane. Anapiga simu shuleni, walimu anasema, mbona baba yake alikuja kumchukua? Anampigia simu baba yake anamwambia, kwani sina haki na mtoto? Si ni mtoto wangu? Si analala kwangu kila siku. Leo analala kwangu, wiki nzima analala kwangu. Mtoto ni mpira, mama anaenda anamnyang'anya. Mama mmoja nilimkuta polisi ndio anachukua polisi kwenda kumbeba mtoto kwa mwanaume. Yuko na askari na bunduki, wanakwenda, mtoto yuko wapi? Mtoto yuko wapi? Mtoto kafichwa, anachomolewa kule, anakutana na mitutu inamwangalia. Kurudishwa kwa mama. Inamharibu mtoto. Lakini kosa ni la mama. Kosa ni la mama. Alifungua duka kabla ya muda wake, mtoto akatoka. Tunza bidhaa, kuna muda maalumu utafika, tulia, kwa sababu ziko yako madhara.